Lakini kuna watu wanaweza kwenda kutazama bila shaka.
Pale wanaona moja kwa moja, lakini nadhani unamwona ule askari amesimama pale mbele, pengine ile imefanywa maksudi ili zile picha takazokuwa tunazichukua kuzipeana kwa umma zisiwe zinaonyesha moja kwa moja.
Moja kwa moja amesimama pale. Naam, naam. Naam. Picha. Naam, naam. Naam, zisiwe zinaonekana, manake pia tunaarifiwa kwamba pale ni watu wamezuiwa kwenda kupiga picha. Sasa itakuwa haina maana hata sisi ambao ni wanahabari tuwe na picha zetu tunazionyesha moja kwa moja sura yake na mwili wake jinsi ulivyo.
Unaona ile picha ilivyo.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kufanya vile nafikiri.
Lakini Nimrod, Wakenya ambao nimezungumza na wao asubuhi ya leo, nimezungumza na mmoja akiwa Eldoret. Anagojea kwa hamu na gamu kwa sababu hataweza kufika pale. Anagojea kuona ile picha kutoka kwa TV.
Ile picha. Naam, naam.
Hata Wakenya wenye tumetoka Kasarani, kuna wenye nimeasha kwa nyumba pia wanasema sisi vile hatutaweza kufika pale.
Naam.
Tunatarajia labda TV ama runinga itatuonyesha mwili.
Ni kweli lakini naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mnatakiwa mtafakari, muone kama hii ni special occasion, kama hii ni ya kawaida ama ni kitu mnatakiwa mwende beyond.
Naam. Ni kweli, lakini kama ilivyokuwa maagizo ya familia pia walikuwa wametoa maagizo kwamba kwanza hata vyombo vya habari si vingi ambavyo viko pale. Ni kampuni moja tu ambayo inaweza kupiga picha. Sasa kwa muktadha ule nafikiri wamepewa maagizo kabambe ya kufuata kwamba hata kama tutaona mwili, kuna sehemu za mwili kama ni uso tusiweze kuonyesha kwa sababu moja au nyingine. Nafikiri naam.
Tunamwona rais pale tayari ameshatoa heshima zake na ni kana kwamba anaondoka kwa sasa.
Naam.
Nimrod.
Naam. Naam, bila shaka. Na sasa hii bila shaka sasa inatoa fursa kwa umma kuweza kufika pale kupitia utaratibu ambao tutakuwa tunaushuhudia moja kwa moja, jinsi wananchi watakuwa wanapekuliwa, wanakaguliwa kuweza kuingia mmoja baada ya mwingine. Jana tukiwa tunazungumza na baadhi ya wenzetu hapa, tulikuwa tunafikiria utaratibu utakuwa upi. Je, ni foleni ya moja kwa moja ama watu wataingia kwa makundi makundi, ili iweze kuwa rahisi, na pia tuweze kujua pengine shughuli kama hii inaweza kukamilika saa ngapi. Lakini nafikiri utaratibu huo bila shaka tutakuwa tunafahamishwa mengi zaidi kutoka hapa. Sijui rais anakwenda katika shughuli gani, hatujapata ratiba.
Kulikuwa kumesemekana kwamba kutakuwa na maombi.
Naam.
Maombi hayo sijaona yakifanyika, kama ilikuwa ni maombi pengine mafupi tu, maanake alikuwa nasikia kulingana na ile ratiba ni kwamba kutakuwa na maombi kisha pale ndio alafu rais.
Ratiba. Wapi? Katika majengo ya bunge. Nafikiri pengine huenda ikawa pengine wameandaa pengine kabla hata ya rais kufika, pengine ilijumuisha tu familia, maanake ilifika mapema, lakini siwezi kueleza zaidi. Lakini ifahamike kwamba siku ya Jumanne tarehe 11 ndio kutakuwa na maombi maalum, maombi rasmi katika uwanja wa michezo
Ni Kasarani?
Ni Nyayo.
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 Ilikuwa awali walikuwa wametaja Kasarani, sasa wamebadilisha ikawa Nyayo.
Awali walikuwa wametaja Nyayo. Yeah.
Hata jana tukaona maandalizi. Kwa hivyo hapo ndio najua kutakuwa na maombi ya mwisho, halafu baadaye siku itakayofuatia itakuwa ni siku ya mazishi,
Nadhani kama waelekezaji wetu wanatusikiza pia, baadaye tungependa kuungana na wanahabari wetu ambao wako katika majengo ya bunge watufahamishe zaidi, maanake sisi picha tunaziona tu hapa, lakini kuna Francis Gachuri kule, kuna Sam Gitu, kuna wenzake, watueleze ni kipi haswa ambacho kitakuwa kinajiri kule ndani baada ya msafara wa rais kuondoka, mbali na kuona tu hizo picha za moja kwa moja.
ili watufahamishe zaidi. Naam. Naam. Nafikiri Bwana Mwangi Waituru, katika shughuli kama hii kwenda kutazama mwili wa kiongozi aliyestaafu ambaye anaenziwa na wengi, nafikiri wengi watakuwa na kumbukumbu tofauti. Kuna wengi ambao wakimuona pale amelala na hata inuka tena, kumbukumbu zinawajia tofauti jinsi walivyomuona aidha wakiwa wadogo, akistaafu na mpaka sasa akiwa amefikia. Pengine uzungumzie hali hiyo.
Kwanza niseme wakati ambao tumeanza kuona at least mwili ya marehemu, nitoe pole zangu kwa watu wanaompenda rais sana. Najua kuna kama rafiki yangu mmoja anaitwa Jocelyn huko Eldoret. Wakati nilikutana naye karibu miaka 10 ilipita, alikuanga anabeba picha ya Moi kwa mfuko yake. Kwa hivyo najua wakati huu watu kama Jocelyn na wengine walio mwenzi Moi sana ni wakati mgumu. Kwa hivyo kwanza tuseme pole zetu sana na tuseme ni vizuri kuwa na uvumilivu. Na wakati huu pia ni wakati wa kutafakari Rais Moi alikuwa kiongozi wa aina gani na vile alikuwa kuja rais, na tuweze kucelebrate yale mazuri aliyoyafanya. Moi ni mtu aligusa maisha ya karibu kila Mkenya. Hakuna Mkenya wakati wa enzi zetu naweza sema hakuguzwa na Moi kwa njia moja ama ingine. Mi mwenyewe alinigusa, at least nilikunywa maziwa ya Moi na
Pia wewe Bwana Mwangi. Kwani haya maziwa yalianza kutolewa wakati gani haya?
Nafikiri hata kuna wazazi walikuwa wakituma watoto wao waambiwa msimalize maziwa yote, leteni nyumbani.
Ngoja, haya maziwa ya Bwana Mwangi yalianza kutolewa wakati gani? Tunafikiri ni sisi tu tuliyafaidi.
Ile maziwa ilitolewa nilipata nikiwa katika ile vidato ya juu. Na hivyo ulivyosema, kuna wazazi wengi walikuwa wanaambia watoto wachukue paketi mbili ama wasikunywe ndio walete ile maziwa nyumbani.
Wapeleke nyumbani
Kwa hivyo ni Wakenya wengi ambao
Maana ulikuwa wakati mgumu, sio kila mtu alikuwa anaweza kununua maziwa akapikiwa nyumbani. Kwa hivyo ilikuwa kulikuwa na siku, na mimi nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu na Ijumaa, sijui skuli nyingine ilikuwa mara mbili kwa wiki.
Mara mbili kwa wiki, mara mbili kwa wiki, naam.
Na saa nyingine alikuwa maziwa mengi, maana yake alikuwa ataletwa aidha na lori nzima. Kwa wale ambao tulikuwa viranja, sijui wewe Mwanahamisi, ilikuwa tukibeba kreti, mengine tunabakisha tunaingiza katika chumba cha walimu, staff room.
Ah, mimi ilikuwa lazima. Start from here.
Alafu baadaye tunaitwa na walimu tuwaambie bebeni bebeni.
Wao wanachukua yao.
Wao shabeba yao, alafu nyinyi mwambie yale yamebaki bebeni bebeni.
Ehe.
Na alikuwa matamu.
Alafu kuna mtu pia alisema, ndio hapo sasa alikuwa anataka kusema utamu.
sana.
Kuna mtu alisema utamu wa maziwa ulikwenda na maziwa ya Nyayo.
Nyayo, maana siku hizi maziwa siku hizi hata afadhali unywe chai kavu.
Maziwa ya siku hizi ni maziwa tu.
Na unajua ile maziwa, kwa nini Moi aliintroduce hiyo maziwa? Unajua wakati ule kulikuwa na ile target ya kusema lazima tuangamize umaskini. Na watoto wakati ule walikuwa na malnutrition, ilikuwa hali ya juu sana. Kwa hivyo hiyo haikuwa tu political decision, ilikuwa ni uamuzi wa kimaendeleo wa kupigana na ile malnutrition na kuhakikisha kwamba kila mtoto ako na afya bora, anaweza kusoma. Kwa hivyo ilikuwa na faida kubwa, ilikuwa na support ya ulimwengu mzima ya UNICEF na kila mtu alisupport hiyo program. Na pia ile program ilisaidia sana katika kukuza ukulima wa maziwa kwa sababu KCC tuliona wakulima wakipata faida kubwa wakati ule. Kwa hivyo hata wale wako wa shule walifaidika aidha kwa njia ya kuletewa maziwa kutoka shule ama pia kwa kuuzia KCC maziwa.
Nafikiri turudi pale katika majengo ya bunge, manake kuna wengine ambao wanatazama kwenye runinga hawajawahi kuona shughuli kama hii. Mwaka 78 ilifanyika, na pia wakati alipofariki marehemu
Mzee Jomo Kenyatta.
naibu wa rais Michael Kijana Wamalwa, pia kulikuwa na nafasi ya kuweza kutazama mwili wake, japo mwili wake ulikuwa kwenye sanduku. Lakini kwa wale ambao wanatazama hivi kwa mara ya kwanza, pengine tujiulize desturi kama hii ilianza lini? Maanake haikuanzia hapa Kenya, kwamba ikiwa ni rais ama kiongozi wa taifa aliaga dunia, lazima mwili wake upelekwe katika sehemu ambayo watu wanaweza kutazama. Si kawaida kwa mtu mwingine, maanake mtu mwingine itakuwa tu aidha ni kwenye ibada watu waweze kutazama mwili. Kwa nini ikawa kwa viongozi wa taifa kuna umuhimu wa shughuli kama hii?
Sijajua sana hii tradition ya laying in state ilitoka wapi, lakini naweza guess niseme labda hii ilitoka na wafalme wa kitambo, kwamba mfalme, wakati mfalme ameaga, sio kuchukua yeye na kuharakisha kuweka yeye kwa kaburi, lazima kuwe na ule wakati wa mourning, na pia watu waweze kukubali, wadhibitishe na wakubali kabisa hawatamuona mfalme wao tena.
Kuthibitisha
Na kwa hivyo hii ni sherehe ambayo ni ya kijeshi, sio hii kulay in state, sio ya the public or ya wananchi, ya raia, ni kitu ya wanajeshi, ni sherehe ya kijeshi, na lazima ikuwe ni sherehe ya kuhakikisha kwamba kama nchi tumekubali ya kwamba rais wetu ametuasha.
ama raia. Naam. Mwanahamisi, nafikiri mimi nikikumbana na hali kama hii, 78 ndio nilikuwa nazaliwa, lakini Mheshimiwa hayati Mzee Jomo Kenyatta alikuwa shaaga dunia. Nilikuwa mchanga, kwa hivyo sikumbuki picha nyingi. Nimemuona akiwa msafara wake kama huu huu tu, mwili wake pia ukipelekwa majengo ya bunge na hatimaye vile vile alivyostiriwa kando ya majengo ya bunge. Lakini unahisi vipi hisia za watu kuona mwili ukiwa umeachwa wazi namna ile? Najua ni tofauti na desturi nyingi tu za watu, lakini kama anavyosema Mwangi wa Ituru, ni desturi ambayo ilianza jadi kwa viongozi wa taifa. Tulimuona hata Papa Mtakatifu pia wakati alipofariki pia ilikuwa vile vile.
Yeah.
Kwetu sisi nadhani haitakuwa kitu kigeni sana, maanake kwetu sisi Waislamu mtu anapofariki pia wakati mnapokwenda kumwona mara ya mwisho huwa amelazwa kwenye kitanda kama vile hakuna kuwekwa ndani ya sanduku, isipokuwa tu amefinikwa shuka, unamuona sura. Kwa hivyo sidhani kama ni kitu kigeni, isipokuwa sasa kwa wenzetu ambao hawajazoea, wamezoea kuona mwili ukiwa ndani ya sanduku, na kuna wengine nasikia jamii nyingine hata wanaogopa kwenda kutazama mwili ukiwa ndani ya sanduku.
Wanaogopa.
Sasa ikiwa namna ile sijui itakuwaje kwa upande wao.
Na. Lakini kuna wengine pia nafikiri katika mtazamo